Mheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na makosa hayo, jeshi la polisi limezungumzia pia swala la kuongezeka au kuongezewa uwezo kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Hili ni jambo muhimu sana, na kama mnavyofahamu, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, yapo makosa mapya yamejitokeza yakiwemo ya wizi wa mtandao. Na hapa nataka niseme ukweli tu kwamba kuna mambo huwa yanatushangaza. Kwa mfano, mtakumbuka kwamba kulikuwa na sheria wote tufanye usajili wa namba zetu za simu na tuweke vidole na mambo yote ili mtu ajulikane ni nani anatumia hiyo namba. Lakini pamoja na hayo, pamoja na usajili huo, bado vitendo vya utapeli wa wizi kupitia mitandao unaendelea na unashamiri, lakini hatusikii watu wamefikishwa mahakamani kwa ajili hiyo. Sasa najiuliza, ule usajili ulikuwa ni kiini macho au ni nini? Kwa sababu kama tumesajili vile, kila namba inajulikana. Na kama kuna namba zisizojulikana zinatolewa na shirika gani la simu? Naomba msimamie hilo mkishirikiana na taasisi ya mtandao wa serikali, lakini pia TCRA na taasisi nyingine za fedha za umma na binafsi, yakiwemo mabenki na makampuni ya simu, kushughulikia suala hili. Wizi wa kimtandao huo unafanywa ndani au ni makosa yanayovuka mpaka, lakini yapo Tanzania na naomba yasimamiwe. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine za hapa nchini.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.